Wana Joshua Mutale ambaye tunasema anatokea zaidi upande wa kushoto. Yes, anaweza kucheza kama namba 10, lakini ukitaka kumtumia kwenye flank anacheza zaidi upande wa kushoto.
Ndio.
Kinachofanyika, Simba wana push kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu. Na Paul Mkai, unajua za ndani kama zipo kwamba dili inaweza ikakamilika Jumamosi hii.
Ehe. Patamu hapo.
Dili inaweza ikakamilika Jumamosi hii na Mpanzu akajiunga na Simba.
Simba Day, Simba Day na Mpanzu.
Ni moja kati ya mawinga wa kisasa. By nature ni namba 10, Elie Mpanzu.
Yeah.
Ni kama unavyomuona Max Nzengeli.
Ndio.
Unaweza kumweka wide lakini anafanya movement zake kuingia ndani. Simba wamekosa watu kama hao kwa muda mrefu. Sasa hivi tunasema mpira unaochezwa sasa hivi ni free flowing football. Unahitaji kuwa na fluidity. Kama unavyoona timu kubwa watu wanapishana, huyu akienda kushoto anarudi kulia, namba 10 anaenda kushoto anarudi kulia. Unahitaji kuona wachezaji ambao wanaweza kurotate, yani anatumia miguu yote miwili, kushoto na kulia. Elie Mpanzu, Mutale ukimtazama, Jean Hawa, hao wote ni wachezaji ambao wanaweza kukupa fluidity. Huyu akaenda kushoto, huyu akaenda kulia, unawachanganya wapinzani, hawajui wamkabe nani kwa wakati gani. You see, Simba wakifanikisha usajili wa Mpanzu wanakwenda kuwa washindani sahihi wa ligi kuu msimu ujao. Simba wakikamilisha usajili wa Elie Mpanzu wanakwenda kugonga hodi kwenye kombe la shirikisho. Hawatokwenda kutaka kuishia quarter final. Wanakwenda kugonga hodi kabisa.
Naona kamanda anatabasamu hapa. Yaani kamanda, naona ulikuwa unatabasamu kweli kweli. Kunani huko? Mpanzu huyo.
Ya, unajua kwa mahali ambako kwa jinsi nilivyosikia interview yako na huyu Papida, inaonekana kwamba kweli kuna kitu bado kinaendelea.
Ndio. Papida.
Manake mwanzoni tuliambiwa, na inawezekana Simba nao wameanza kucheza hii michezo ya propaganda pia, kwa sababu kama wanatengeneza mazingira ionekane kama ili dili litapatikana kwa ugumu sana, yani inawezekana lishatimia mpaka sasa hivi, lakini wanataka watengeneze tension, na tayari unajua mashabiki wengi, mimi kwa mfano watu wengi wananifuata DM inbox kwamba bana, vipi Mpanzu?
Yeah. Yeah.
Inaonekana ni mchezaji ambaye mashabiki wamemfuatilia na kujiridhisha na uwezo wake.
Sasa unajua hii issue ndio maana kesho nasema tutaizungumzia vizuri. Kuna watu watatu hapa. Kuna watu watatu. Kuna AS Vita Club, kuna Papida pamoja na klabu yake ya kwanza kabisa ya Mpanzu. Sasa hawa watu watatu hapa, kila mmoja hapa ana lake jambo.
Watu wanataka hela.
Lakini mwisho wa siku Papida bwana amemwaga mchele hadharani.
Sema mnyama atakuwa kapigika sana. Wewe fikiria Kibu kavuta ile alafu kaenda zake Scandinavia.
Na ndio maana Pablo watu kesho wanaisubiria Crown Sports kwa kina sana. Papida itakuwa amefunguka yapi Papida?
Unajua Papida hajataka kufunguka kila kitu, lakini AS Vita nakumbuka mara ya mwisho inakuja Tanzania kushiriki mechi ya Singida Big Day ambayo walicheza dhidi yao na kushinda goli 1.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ile ilikuwa AS Vita ambayo inajitafuta kuanzia uchumi, wachezaji, na moja kati ya watu ambao walikuwa wanawavutia ni Elie Mpanzu.
No.
Na nakumbuka katika kipindi hicho wachezaji wengi waliokuja hapa Usingidani na AS Vita walikuwa na matamanio ya kubaki kutokana na timu kuto kufanya vizuri. Lakini sasa hivi unaizungumzia AS Vita ambayo watu hawajui kwamba iko chini ya Waturuki ile timu. Kuna Waturuki wenye hela zao wameweka pale. Na issue ya Mpanzu, Mpanzu kashakubaliana na Simba kitambo. Yaani alichokifanya yeye ni kuwa na makubaliano ya awali kabla ya timu yake kujua kwamba wapi anaelekea baada ya mkataba wake kuisha. Lakini kinachotokea sasa, kitu kingine ambacho yeye amekifanya, na nafikiri pia ndo huo huo utovu wa nidhamu, ni kwamba amerudi tena kukubaliana na timu yake sasa hivi. Nilikuwa natafuta namna ya kuzungumza na rais baada ya kumgusia hili jambo. Yeye yuko tayari kuliweka wazi.
Ndio.
Ila naona hayupo Kinshasa, Kongo.
Ndio.
Ananiambia sasa hivi ni asubuhi sana. Kwa hiyo atalala. So nafikiri mpaka pakuche kwao patakuwa usiku.
Ndio.
Kwa hiyo sisi asubuhi kwenye Crown Sports tutajaribu kumtafuta, tutamsikiliza Papida, tutamsikiliza na rais mwenyewe wa timu ambaye yeye anashirikiana moja kwa moja na watu ambao wanahakikisha sasa hivi AS Vita inarudi kwenye ramani.
Rais wa AS Vita.
AS Vita inarudi katika ule mfumo ambao tulikuwa tunazoea, wako katika nyakati bora sana. So yeye ataweka kila kitu wazi, lakini so far Hiyo kitu anachokuambia Papida kwamba ana jamaa zake hapa Dar es Salaam, kama umesikiza vizuri hicho Kiswahili, sio kwamba ana marafiki, ila kuna watu wametoka Kinshasa wako hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha dili la Mpanzu,
And of course ni issue ambayo kwangu mimi ukiniuliza sasa hivi nakwambia zaidi ya asilimia 98 dili litakamilika, kwa sababu siamini kama Simba wana shida ya pesa. Issue ni dola 250,000 ambayo inahitajika, right? Elia Mpanzu mwanzoni aliwaambia viongozi wa Simba kwamba mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu. So viongozi wa Simba walichokifanya ni kukubaliana bonus, mshahara na sign on fee. Sasa issue inakuja, viongozi wa Simba wanapata taarifa kwamba Elia Mpanzu bado ana mkataba mwaka mmoja na AS Vita.
na ni mkataba ametoka kuongeza.
Mkataba mwaka mmoja ambao sasa AS Vita wako kwenye position ya kuambia Simba tunahitaji kiasi fulani ili mchukue Elia Mpanzu, dola 250,000. Kama Mo alikuwa tayari kutoa dola 500,000 kwa Stephane Aziz Ki, atashindwa kutoa dola 250,000 kwa Elia Mpanzu?
Yani wachambuzi na watazama, yani na waangalia kwa jicho la tatu wachambuzi, msimalize utamu. Kesho ndani ya Crown Sports yote hayo Papida ameyazungumza kwa kina zaidi. Je, Elia Mpanzu amemaliza mkataba na AS Vita ama hajamaliza mkataba na AS Vita?
Kaka Mpanzu anataka hela.
Yote Papida yatafunguka kesho. Jana ilikuwa ni saa 5 usiku niliiweka hii taarifa ya Mpanzu. Niliandika kabisa kwamba Simba na Mpanzu kitaeleweka. Alafu nikaandika maneno yafuatayo kwamba mnyama tena kwa Mpanzu kibabe zaidi, safari hii ni kimya kimya. Patamu hapo.
Umeona hilo neno lako kibabe zaidi.
Kibabe zaidi. Sasa jumbe bana alichoandika Watanzania, mashabiki hao wa Simba wanakuambia mimi moyo wangu unasema Mpanzu ni mali ya Simba, itakuwa surprise ya Simba Day. Kuna mwingine ananiambia mkali wa dimba wewe ni muongo wa kutupwa.
Kumbe kuna muongo alafu kuna muongo wa kutupwa.
Yani afu
Alafu kuna mrongo pia.
huyu anaitwa Julius J anasema mkali wa dimba unafanya nyoyo za wanasimba kama tupo sehemu salama, lakini nikikumbuka kuna wachezaji 12 kambini wa kigeni, sasa itakuwaje? Hilo pia jibu lake tunalo, jibu tunalo, jibu tunalo kwa hao wawili, Onana na Freddy
Ndio. Ndio.
Fred Michael Cobra.
Michael Cobra. Patamu hapo. Kesho unajua kwenye Crown Sports mambo ni matamu kweli kweli Hanse.
Ebana Coach Fadlu amechachuka mazoezini.
Ndio. Amechachuka kweli kweli.
Fred Michael ana wakati mgumu sana.
Ndio, ndio.
Fred ana wakati mgumu sana.
Naam.
Alikuwa live leo TikTok. Moja kati ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa na mashabiki wake ni hali ya pre-season ikoje.
Kochi,
Kasema c'est dur, c'est dur maana yake ni ngumu sana, it's very hard. Sasa utajaribu kuzungumza ama kufuatilia kama mchezaji mwenyewe binafsi anakuambia kambini, sio ligi kwanza, ila kambini hali ni mbaya. Kwa hiyo nafikiri itakuwa anaendana na hiyo kauli ya mwalimu Fadlu.
Sasa katika ujumbe mwingine Ali Blessing asema Pomkai umekuwa mtumwa wa Simba na Crown FM.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
cha msingi Simba bado hawajamaliza usajili.
Da, da, da. Ya.
Yaani tunavyozungumza hizi kuelekea Simba Day hapa katikati, inawezekana kuna maingizo mawili yanaingia na kuna wachezaji wawili wa kigeni wanaondoka.
Ya. Ya, ya. Naam. Kabisa kabisa, msikilizaji, bado tupo na wewe. Hii ni Joga Bonito ya Crown FM. Mimi ni Paul Mkai, mkali wa dimba, nikipiga jaramba mguu pande mguu sawa, hakika kabisa. Hans Rafael pamoja na Kamanda Jeffrey, bila kumsahau Pablo Almasi, tupo hapa. Kamanda, kuna neno unasema hapo ili tuondoke ndani ya taarifa hii?
Kuna moja kati ya mambo ya kushangaza ambayo nimewahi kuyashuhudia kwenye soka.
Ndio.
Kuna mechi unajua sasa hivi zinaendelea za kufuzu Europa. Ushawahi kuona magoli mawili yanafungwa ndani ya dakika moja?
Ese.
Yaani dakika hiyo hiyo ya 9 Osijek ya Croatia wamefunga goli, alafu dakika hiyo hiyo ya 9 FC Levadia ya Estonia wakasawazisha.
Ile itakuwa ndio hivyo.
Yaani takwimu zinasoma shot on target huku moja, hiyo hiyo goli, afu ulivyoanza tu.
Hiyo tabu, hiyo inabidi Jeff, hiyo
Ushawahi kuona wapi hiyo?
Ngumu sana hiyo.
inabidi tuifanyie pia kwa undani zaidi. Inawezekana hiyo record.
Sehemu ambapo anakwenda kucheza ndo tayari Kuna Mwamba katoka Bamako ameingia pale, kuna Sila kaingia, yuko pale, alikuwepo I mean msimu uliopita. Hiyo ni competition. Anatakiwa kujitoa kweli kweli, kujituma kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza. Ni ndoto ya kila mchezaji kucheza game in, game out.
Naam.
Kama uchezi mara kwa mara, then confidence inakufa, na huwezi kucheza kama uoneshi.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa kujitoa kumconvince mwalimu. Na in terms of kipaji, Tepsi ana hicho kipaji cha kucheza kwenye first 11 ya Azam. Cha msingi watu waliokuwa nyuma yake wamuongoze vizuri.
Kabisa, umezungumza vizuri sana Kamanda. Hawa vijana huwa wakati mwingine tunawasifia sana kulingana na kile walichokuwa nacho, lakini wengine wanashindwa kuchukua zile sifa ambazo tunawasifia, alafu wanapotea ni katika ramani. Inakuwa changamoto ni nini?
Unajua, wakati unaizungumzia Azam na products ambazo huwa zinatoka pale, kwa haraka haraka nayakumbuka majina kama Paul Peter.
Ndio. Na
Nani anamkumbuka Paul Peter hapa?
Paul Peter bana.
Namkumbuka Kevin Friday. Watu wengi sana, lakini hiyo ni kwa Azam. Tunajua uzuri ama ubaya ni kwamba Azam kwa mfano msimu huu
Ndio.
imeamua kushindana, na hilo unaliona serious kwa sababu watu hawaleti wachezaji kutoka Colombia huko ili waje wakae bench. Kwa hiyo Tepsi anavyorudi, kwangu mimi ningekuwa na maoni tofauti. Nilidhani kwamba alipaswa kuendelea kukaa kwa mkopo kwa sababu atapata game time. Unajua unatoka sehemu kama KMC ambako umecheza 80% ya michezo, unarudi Azam ambayo imesheheni, unajikuta game time inapungua, hiyo inakuwa haikusaidii sana. Lakini naamini kwamba Azam wana plan. Unajua shida ni kwamba sometimes kunakuwa kuna plans ambazo haziendani, ama unakuta klabu haina plani na mtu inajua tu ni mchezaji ambaye tuna mkataba naye, na mchezaji naye hana plan ya career yake kuhusiana na nini ambacho anataka. Of course mimi natamani kumuona Tepsi anacheza and I hope atacheza, lakini naamini atapata game time ndogo sana. Kwa hiyo I thought labda angebaki kwa mkopo kule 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 kwa sababu umri bado unamruhusu.
Yeah.
Unajua unapokuwa na mchezaji ambaye ana miaka chini ya 23, hii inamaanisha wanakuwa labda wanaangalia tu kwamba hapa huyu mtu anapata hela, sign on fee ni nzuri, mshahara upo, lakini hivyo vitu vinaweza kuongezeka kama mtu anapata game time na kuchora career path ambayo, kwa sababu hapo hapo Azam kuna mtu kama Abdul Sop, watu wamuongelei, nadhani Dinado bado yupo.
Yeah.
Sawa, hapo hapo alikuwepo mtu kama Lianga akaondoka msimu uliopita. Kwa hiyo kama Lianga aliondoka, majaliwa ya Tepsi Evans hayawezi kuwa makubwa namna hiyo, kwa sababu as it is sasa hivi Tepsi anachoweza kuwa na mzidi thamani ya Ayubu ni kwa sababu yeye ana upside, ana muda wa kucheza na Ayubu kidogo umri unaweza ukawa lakini Ayubu is an even better player na ameondoka Azam. Kwa hiyo tukizungumza ukweli kabisa, haitokuwa rahisi kwake kupata game time. Kwa hiyo anatakiwa akaze msuli kweli kweli.
Okay. Haitakuwa rahisi kwake, yapaswa kukaza msuli. Ndio Jeff Kamanda anamaliza hivyo, na Hansi pia Pablo, wote wakimshauri kijana huyu kwenda kuonesha ubora wake. Chibe Mshanga anasema Hansi, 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 nimekuita mara tatu, hilo dili la Mpanzu mbona litakuwa ubaya ubwela. Idi Ibrahim Sagata anasema Crown mpo vizuri sana. Magogo Karim du, mwaka huu Yanga mtatu samehe. Bakita Simfuko anasema kuna watu wameanza kunenepa, ngoja ligi ianze, akiandika ujumbe wake. Dambwe Rama, wote tuseme Simba bingwa 100% akiandika ujumbe wake. Selemani Mionga anasema mkai, tunaomba mpatikane kwenye kifurushi cha Azam jamani. Haya, akiandika ujumbe wake, hilo limesikika na uongozi pia wanasikiliza show hii hapa, wanalifanyia kazi. Hakim Juma hapo Mkai, huyo fundi wa boli kweli kweli, anatua kweli kweli kaka. Kesho mwambie msikilizaji mwenzako, mwambie Mtanzania mwenzako kwamba Crown Sports kuanzia saa 3 kamili za asubuhi mpaka 6 kamili za mchana tutakuwa tumeweka nanga hapo. Asante, na moja kwa moja tunaelekea huko kwa JKT Tanzania. Tunaye Masau Bwire akifunguka namna ambavyo wanajiandaa na kuutaka ubingwa wa ligi kuu msimu wa 24-25. Masau Bwire.
Maendeleo ni mazuri sana na hivi ninavyozungumza, vijana wanapiga kambi katika jiji la Mbeya Mazoezi yanafanyika hapa kwa siku mara tatu kama dozi ya malaria. Kwa hakika lengo ni Tanzania unaonekana, na usajili hatujakosea. Tumesajili wachezaji wenye viwango, wenye ubora, wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza mpira, wana uzoefu na ligi, wanajua nini kifanyike ili kila tunachokihitaji kiweze kupatikana.
Na unawapa presha watu mapema zaidi Masau Bwire, huoni kwamba unajipalia makaa wewe mwenyewe Masau Bwire?
Kwa hiyo tunazungumza reality, tunazungumza kile kilichopo, tunazungumza kutokana na namna ambavyo tulivyo kwa sasa, nini tunahitaji na ili kukifikia hicho nini kinafanyika. Kwa hiyo sisi tuko kwenye matayarisho, tuko kwenye maandalizi kama ambavyo wenzetu pia wako kwenye maandalizi. Tutakuja kuzidiana tu kwamba hao walijiandaaje na ninyi umejiandaaje. Sasa sisi maandalizi yetu ni kujiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu huu wa ligi kichapo cha kizalendo kinatembea sana.
Kwani malengo yenu ni yapi Masau Bwire msimu wa 24 25? Nyie mnataka nini? Kipi ambacho mmekiweka mezani? Dhamira yenu ni nini Masau Bwire?
Kwani haujui kwamba ligi inapochezwa nini kinatafutwa? Tuko kwenye kushindana, tuko kwenye kushindana, tunashindania nini? Hilo ndilo lengo letu la kwanza.
Lakini ubingwa ni wa Simba, Yanga na Azam FC. Nyie wengine mnaonekana ni wasindikizaji tu.
Fikira hizo sisi JKT Tanzania wenye maono na malengo thabiti tunahitaji tuziondoe katika bongo za Watanzania. Hakuna mwenye mandate, hakuna mwenye mkataba wa kwamba yeye ndiye mwenye haki ya kuwa bingwa wa soka la Tanzania. Sasa hao wanaowaza hivyo ndio hao tunataka tuwaoneshe kwa vitendo kwamba ligi hii inapochezwa, yeyote aliyechanga karata zake vizuri aweza kuwa bingwa. Kwa hiyo lengo letu na dhamira yetu ya kwanza ni hiyo, lakini kwa isivyo bahati tukafeli hapo, tunahitaji tuwe miongoni mwa timu 4 bora ambazo zitatufikisha ama itatupa nafasi ya kushiriki mashindano makubwa ya CAF. Hilo ndilo lengo na dhamira yetu.
Naam. Masau Bwire huyo akizungumza kwa uzuri kweli kweli. Nimemuuliza swali hapo kwamba ubingwa ni wa Simba, Yanga na Azam FC, nyie wengine ni wasindikizaji tu, na naweza kuthibitisha hilo hapa kwamba ubingwa wa ligi kuu ni wa Simba, Yanga na Azam FC, hawa wengine ni wasindikizaji tu. Sasa nimeizungumza hii kauli, nataka hizi klabu nyingine ambazo zimesalia 13 zije kuifuta hii kauli yangu kwa kutoa huu ubingwa. Kamanda Jeff.
Of course uko sahihi, na ndio maana huwa tunasema kwamba timu zinakuwa zina malengo tofauti, kwa sababu kwa mfano JKT hawezi waka walicheza playoffs msimu uliopita, alafu msimu huu unaofuata watuambie wanautaka ubingwa.
Naam.
Hiyo waanze taratibu, waseme kwamba msimu huu malengo ni kumaliza top 10. Of course tunaelewa kwamba wakati mwingine kama vile wanavyosema kwamba unatakiwa ulenge kupata jua ili ukilikosa kosa angalau ufike mwezini ama hivyo, understandable, lakini nadhani mjadala wa ubingwa basi wauseme hata Singida, sio nani, sio hawa jamaa zetu JKT.
Naam. JKT Tanzania. Pablo na tabasamu. Masau Bwire anakuambia wamejipanga vizuri, kichapo cha kizalendo, yani kila kitu kiko sawa sawa, na Simba, Yanga, Azam FC na wengine watashangazwa na JKT Tanzania.
Kichapo cha kizalendo sometimes kinabadilika baada ya wao kukitoa wanapokea. Nafikiri katika hii kauli ambayo wanasema kwamba wana mpango wa kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa wa ligi kuu, pengine wangeiweka katika taswira ya kutafuta kwanza top 5 mpaka top 6, maana tumeona kwamba katika miaka ya hivi karibuni, misimu ya hivi karibuni imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa JKT Tanzania.
Ndio. Yeah.
Tunataka tuikumbuke ile JKT ambayo ukisikia JKT anacheza dhidi ya Simba na Yanga unajua kabisa kuna matokeo yanaweza kupatikana katika timu zote mbili, tofauti na JKT ya misimu miwili nyuma. Anachojaribu kukifanya Masau Bwire ni kutafuta ile amsha amsha, utayari wa wachezaji wao kuja kukabiliana na Na ligi kuu ambayo inakaribia kutimua vumbi, ila kwa aina usajili ambao wameufanya wanaweza wakapata kitu kikubwa sana tofauti na matarajio ya wengi, kwa sababu kuna timu ambazo zimeshakatiwa tamaa, lakini mimi binafsi yangu naona top 7 ya msimu unaofuata JKT akikaza buti kwa aina usajili, especially katika safu ya ushambuliaji ipo wazi.
Yeah. Yeah. Naam, Hansi John Raphael Bocco ndani ya JKT Tanzania, kocha Ahmadi Ali naye pia akiwepo pale kuhakikisha kwamba wanakwenda kuichagiza JKT Tanzania.
Bocco namuona zaidi nje ya uwanja atasaidia kwa maana ya uongozi, kuwapa experience wachezaji waliokuwa pale.
Yeah.
Kuna nyakati ngumu sana JKT wanakuwa wanapitia. Msimu uliopita wali struggle kubaki ligi kuu, almanusula washuke. Unahitaji kuwa na kiongozi kariba ya John Raphael Bocco. Uwanjani sidhani kama bado ana ile energy ambayo alikuwa nayo miaka mitatu minne iliyopita.
Yeah.
Kiumri inaonekana kuna namna ambavyo energy imepungua. Kwa hiyo namuona zaidi atakuwa na msaada nje ya uwanja kuliko uwanjani zaidi. Na yeye sasa hivi atakuwa na invest zaidi kwenye kazi ya ukocha kwa sababu anaona future yake inaelekea huko zaidi.
Kabisa kabisa, bwana ni ubaya ubwela. Simba Day hiyo, Simba wakijiweka pia vizuri zaidi hapa, wananiambia tiketi zime tembea kweli kweli. Simba tiketi, mashabiki, mambo ni mazuri kweli kweli, jambo zuri hili.
Tiketi, yes, jana tiketi zilikuwa zinauzika Mikumi.
Naona hata VPA leo sold out. Haya bana, sawa sawa. Sasa tukiachana na JKT Tanzania, tuelekee pale kunako viunga vya Tanzania Prisons.